Tulikuwa tumekaa nyumbani, tulikata tamaa ya maisha.
Maisha yangu nilikata tamaa, nilifikiria nimefika mwisho wa maisha kwa kukosa elimu. Maana niliishia kidato cha pili kwa kuugua ugonjwa usiojulikana.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu za ndani na nje ya Tanzania kwa wakati sahihi na kwa haraka zaidi, usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment, ambapo hapa moja kwa moja utakuwa ni mwanafamilia wa Mwanga TV. Katika kuhakikisha wanawake wanakuwa na uchumi imara utakaowezesha kukabiliana na vitendo vya ukatili wa kijinsia, shirika la Umoja wa Mataifa wanawake UN Women linalojihusisha na usawa wa kijinsia na kuwawezesha wanawake kiuchumi limetoa elimu ya kujiinua kiuchumi kupitia nishati mbadala kwa wanawake na vijana 100 wa wilaya ya Ngorongoro mkoani Arusha. Energize, mradi unaotekelezwa na serikali kwa kushirikiana na shirika lisilo la kiserikali la Pastoral Women Council PWC chini ya ufadhili wa shirika la Umoja wa Mataifa wanawake UN Women wenye lengo la kuinua kipato cha wanawake na vijana kupitia nishati mbadala, unaonekana kuleta thamani ya wanawake wa jamii ya Kimasai ambao walikuwa hawapewi kipaumbele.
Kupitia mradi huu wa Energize tumeweza kufikia wanawake 100 ambao ni wanawake ambao ni watoto wadogo wa umri kuanzia wa miaka 18, tunaita adolescents girls, ambao watoto hawa wamesaidiwa kujikimu kiuchumi kupitia elimu baada ya wao kuwa wametoka katika shule, lakini kuwapa nafasi tena na kuwasaidia kuwawezesha kiuchumi. Wamekuwa wakipewa mafunzo mbalimbali ambayo kwa hali ya kawaida hatutegemei kuona wanawake katika jamii zetu wakifanya. Kwa mfano, wamejifunza ujenzi, wamepewa elimu ya ujenzi, wameunganishwa na makampuni mbalimbali ya sola, elimu ya kufunga sola na hatimaye kutoa huduma mbalimbali katika jamii zao.
Kwa kweli huu mradi unasaidia wasichana kwa sababu katika jamii yetu ya kifugaji, hasasa jamii ya Wamasai, ina mila kandamizi sana ambayo imekuwa ikiwakandamiza sana wakina mama na watoto wa kike. Kwa hiyo tumekaa tukaangalia kwamba tutaanzisha mradi gani wa kuweza kuwasaidia wasichana wale ambao wako nje ya mfumo rasmi wa elimu. Tukaona huu mradi wa Energize utaweza kuwasaidia wasichana, japo kwa sio wasichana wote katika wilaya nzima, lakini baadhi yao. Kwa kweli kabla ya huu mradi kulikuwa na zile tabia kandamizi. Wasichana walikuwa hawana ujasiri, walikuwa wasichana wengine wameolewa kwa kulazimishwa, wasichana wengine walikuwa wameacha shule kwa ajili ya kukosa ada. Kwa hiyo baada ya hapo tukaenda vijijini, tukashirikiana na serikali, maafisa elimu, maafisa maendeleo ya jamii kutoka wilayani, tumeenda kupitia serikali za vijiji tukawachagua hawa wasichana 100. Kwa hiyo hawa wasichana 100 wameweza kupata mafunzo mbalimbali ikiwepo mafunzo ya Kiingereza, kompyuta, mafunzo ya biogas kwa kushirikiana na taasisi ya serikali ya Kamatech, na pia tumeshirikiana na taasisi ya Mobisol na Solar Sisters kwa ajili ya kuwapa mafunzo ya sola. Kwa kweli tunaona kwa kupitia hawa wasichana kuna mabadiliko sana hasa katika taasisi na vijiji ambavyo wametoka. Tunaona
Naona faida yao sasa hivi kwa sababu naona wako wanatoa wanatengeneza biashara zao vizuri na wamepata elimu tena ili kujiwezesha wenyewe. Sasa sisi tunaona hiyo kwa shirika tunasema asante, wanatuwezesha kabisa na wanaleta maendeleo kwenye vijijini. Sasa tunaona ni faida kwenye vijiji, wanawezesha kabisa wale wasichana walioshindwa kujiwezesha. Sasa sisi kwenye kama viongozi tunamwambia shirika ili awezeshe tena au aendelee tena ili tupate maendeleo au watu wasididimie chini ili wapande wapate nguvu ya kuwezesha uchumi. Sasa tunaona faida kwa hilo. Tunamwambia viongozi wengine kama shirika wakija vijiji zingine zao ili kutafuta hiyo watoto wasichana, ili tunasema mushirikiane ili kwa sababu ni faida kwa wananchi wetu.
Sasa hivi maisha yangu yamebadilika sana. Nafunga sola na uwezo wa kupanda juu nifunge sola, nifungie mteja na kulipwa hela yangu, na inanikizi mahitaji. Watoto wanakula vizuri bila shida na wanaenda shule. Sasa hivi watoto wangu wameanza shule na ni kwa sababu ya huo mradi.
Tulikuwa hatupewi nafasi katika jamii, kwani Mwanaume kama mwanamke ameolewa hawezi kutoa hoja lolote katika familia. Kwa mfano kuuza ng'ombe, huwezi ukaambiwa kwamba tunauza hii ng'ombe kwa ajili ya kitu fulani. Ni ng'ombe tu anatoka. Kwa hiyo sisi hatuwezi kupata chochote, labda unaletewa sukari na majani na huwezi ukaulizia hela imepita wapi. Na sasa tumepata ujasiri wa kuwabembeleza wanaume wetu na kujua namna ya kuwatokea ili watuwezeshe au watusaidie kutueleza.
Na kwa habari nyingine kama hizi usiache kutufuatilia katika mitandao ya kijamii kama vile Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina la Mwanga TV. Mimi ni Amina Ngahewa.